Hey guys, mambo. Hey guys, mambo. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. So now tumeanza baby shopping. Baby shopping has begun and I'm so excited. Naenda jana nimempigia rafiki yangu simu nikamwambia twende Toi Market, ni kama soko nauza vitu vya mtumba. Akaniambia amna, twende Gikomba. Gikomba it's more cheap. Sema nilikuwa naona mimi according to me I was thinking kama Gikomba nitahustle sana, na sasa hivi nimechoka pia, nimeshaanza kuchoka, ndio maana nikasema baby shopping should begin because I'm getting tired. So nikamwambia hapana shoga yangu, twende tu nanilio Toi. Akasema twende Gikomba, twende Gikomba, kuna section ya watoto. So nikamwambia okay, tukutana, tumeahidiana tukutane town mjini, kwa sababu anafanya kazi mjini. Tukutane mjini saa 6. Sasa hivi ni saa 6:30 niko nyumbani. Lakini nishamaliza kujiandaa. Nataka tu nile, kuna chapati moja ilikuwa imebaki, nile na juisi and then niweze kutoka sasa. So baby shopping has begun. I hope you enjoyed this video. Kama ukipenda video hii, usisahau ku like, comment and share. See you. Ciao babes.
Wale ambao kweli, wale ambao kweli, wale ambao kweli we. Wale
Iko sawa. Usinilundi basi.
From a window in the mighty clouds up high, I can touch a string of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us
Jamani, niko hapa natembea hivi, anani tembesha tu. Nibebe ndio. Hai, njoo onekane kwenye vlog yangu. Hataki.
Shine on the broken, let the summer come again. Let the heat find all the
Come on.
let the
Nimeamua nije tu kuzura.
And I am above, above, I feel above. Oh, you have seen 1,000 lovers meet. You have seen 1,000 tired feet. Seen them rest upon a hill beneath a crown. Try to make a way. I can hear you say, let the sun shine on the broken. Let the summer come again.
Hey guys, mambo. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kuna sura hii, mambo, naitwa Haika na napost video hapa YouTube kila wiki. So kama mlivyoona hapo, nimeenda shopping tofauti tofauti, na leo ni siku nyingine. Nikitoka shopping nakuwa nimechoka, kwa hiyo naacha tu vitu hapo. Leo nimeamua nionyesheni vitu vyote ambavyo nimenunua. Basi supermarket nikiona kitu na mpaka sasa hivi I think you know I'm having a son. People were saying girl, girl, girl kwenye comments, a girl because of my skin, it's a girl. No, news flash. It's a man. It's a boy. Nimeamua niwe outnumbered. So I'm having a boy. Although vitu nilivyonunua during the journey nilikuwa bado sijajua. Kabla ya kujua, kama hujaangalia video yangu Ya jinsi nilivyojua jinsia ya mwanangu, unaweza kuangalia, nitaweka hapa juu, unaweza kwenda kuangalia. Sorry, sijapiga pasi hata nguo. Okay, tuanze. Kitu cha kwanza kabisa nilichonunua zamani, kama you have been following me for a while, kama unifuatilia kwa muda, unakuwa unakumbuka hiki. Nilinunuaga zamani, yaani sijui mwaka juzi, and I said this will be for my baby. So hizi ziko kwenye vitu vyake, na kila kitu nikiwa nanunua najitahidi kuviweka ili visinichanganye, vinakuwa vina sehemu ambayo vinakaa vitu vyote vya kwake. Naanza na vitu vya supermarket. Nilienda ya Waikiki juzi, nikachukua sweta, ile hapa. Hapa chini imeandikwa Little Boys. This, I think hii ndio itakuwa announcement sweater yake. I think so. Bado lakini bado safari ndefu, naweza nikapata kitu chingine nikakipenda zaidi, but I wanted nguo yake ya announcement when he has arrived iwe this and Pampers and diaper, I mean. Hii na diaper. But this mom over here ana ideas nyingi. A Lord can change. And then nikachukua na socks. Socks ni zangu, lakini nikiziangalia naziona ni kubwa. So kama mnavyoona kuna ya nyeupe na ya blue na ya pink. Kwa hiyo hii nyingine nimekuja tu nikaziona ni kubwa. Nini, na list ya vitu vya mtoto na list ya vitu vyangu vya kwenda kujifungulia na vya postpartum. Kwa hiyo na list. Kwa hiyo maana nikitoka kama nikiwa supermarket kidogo tu nikiona kitu ambacho kipo kwenye list yangu I get it. Okay? Kingine ni slippers hizi hapa. Ninazo hapa za ndani ambazo ni za dadangu za Saramale, zimeshachapa. Nimezitumia sana afu nimegundua kwamba napenda. Kwa hiyo nikanunua hizi hapa, nilizikuta Carrefour. Zilikuwa 600, 600 kama 12,000 ya Tanzania. Nikachukua hizi kwa ajili ya hospitali. Nitakuwa na hizi na nitakuwa na za bafuni, which niliandika pia kwenye hospital list yangu. Na hapo nitatumia, zitakuwa za nyumbani. Alafu hizi hapa pia chupa za kunanilio. I want to exclusive breastfeed, lakini sio kwenye breast tu, even bottle feed, lakini with the breast milk. Lakini kama atakuwa hashibi, we'll do formula too, yani breast milk na formula. I'm ready for both. So kwamba I'm like, no, not that mom. Take options. So I got this. Ina nilinunua kitambo. So ya juzi, hizi ni za kitambo sana. Hii hapa ni ya glass. I was just being extra. Najua itavunjika mapema sana. My hubby anasema mimi ndo nitakayevunja. And then Bible, naona Bible yake. I bought it. Nadhani watu wa Instagram wanakumbuka kuna siku nilienda Textbook Center nikainunua na mimi nishaimaliza. Ina pages nene nene hivi. Yeah. Kwa hiyo hii nishaimaliza, na hii ni inaongelea sana Jesus. Although nataka tena nikienda nitaenda kununua Bible nyingine ambayo inaongelea zile stories za Old Testament. Yes, zile za Adam and Eve, Noah's Ark, hivyo. So I'll be reading to him na mimi mwenyewe nishaimaliza. Hii ni for my hospital bag. Yeah, nitaiweka tu pale kwenye kitanda kama mtu anataka kufuta nini nini. Nakumbuka the time tulikuwepo kwenye my friends na nilio alipokuwa anajifungua tulikuwa nayo hospitali tissues ambayo inasaidia kupangusa pangusa tu kufuta futa. And then nilinunua juzi ni nazi. Kwanza nataka niwaambieni kitu. Ni hivi, mimi my husband ana ni allergy, ana allergy na strong na smells. Yaani vitu vyenye harufu harufu. Umeona? Mimi sina. But during this pregnancy kuna yani nimekuwa sensitive sana kwenye smells, yani nasikia smells.
Nilienda Mombasa nikachukua mafuta ya nazi. Kuna muda yakanishinda, nikawa nasikia kama yananuka kifua. Nikajua labda ni yale kwa sababu yako locally made. Nikaja kwenye test yangu nayo ikawa inanukia hivyo hivyo, nikajua tatizo sio mafuta, tatizo ni mimi. Kafua nguo na Downy, mimi nilikuwa niko sawa na Downy, but kuna siku tukafua, kuanzia siku hiyo siwezi tena, inaniumiza kichwa, kichwa kinaniuma vibaya sana, alafu nakuwa napata kama mafua. The same allergy ama anavyo react mume wangu kwenye harufu, lakini mimi niko nakuwa sikai sana, we have to smell kidogo. Nilikuwa sijali sana kuhusu, naambia utazoea tu. Kwa hiyo hiyo utazoea tu imekuja kwangu during hii time ya mimba, niko hivyo. So kwenye vitu vya kutumia mwanangu, karibia mafuta, kila kitu najitahidi kununua vitu ambavyo havina harufu, kwa sababu I'm not sure kama atakuwa allergic ama hatakuwa, but kuwa kwenye safe side nachukua vitu ambavyo hii nazi nimechukua tu, hata kama mimi pia inanikera, nikereketa, but ni nzuri, yani it's nice, it's just me. It's me. Kwa nazi niliona kuna mtu anaongea kuhusu yale maukoko anakuweka kwenye kichwa cha mtoto Instagram, TikTok, akasema kwamba anapaka mafuta ya nazi tu unaacha kwa muda afu unachana. Ehe, hapana, na mimi nikachukua nazi, hapa nikika mtaona. Nikachukua nazi, nikachukua na Vaseline ile baby baby nini, kama ulikuwa na shop umeiona nimeiposta, ile ina harufu. Hii Vaseline original ndo haina harufu. Kwa hiyo nikamchukulia hii. Nilisikia kuna mtu alikuwa anafanya diaper bag, anaonyesha akasema hii ana mtoto wawili. Akasema mtoto wake wa kwanza alikuwa anamsaidia kwenye ile mara kwanza mtoto akiwa na poop ule, inamsaidia hivyo kutoka, yani ile kama ikiwa imeganda ganda anatumia Vaseline. Kwa hiyo nikachukua Vaseline, hata kama pia mimi pia nina sensitive skin, umeona, and I use La Roche ambayo haina harufu, ambayo even mtoto anaweza akatumia. So tutatumia na La Roche pia ambayo ni ya kwangu, ambayo tutatumia wote on the skin. Hivyo. Another thing is hii sabuni which I bought it kwa sababu ya nani? Nilimwona nani anaongea anasema it's so refreshing. Kuna content creator wa Uganda who I love. Anaitwa nani? Caroline Cash. So na mimi nikasema ndio ya hospital ya kwangu hii. So mtoto bado sijanunua. Nimeona recommendation nyingi za watu za sabuni nini na nini, which I will go and get. Nikienda tena nitachukua, kwa sababu nikinunua vitu na tick na tick na tick. Kwa hiyo nikiingia tena supermarket siku nyingine I'll get. Na hii hapa pia, hii ni brush na kitana cha nywele. Hope atakuwa na nywele. Asipokuwa nazo pia ni sawa tu. He's a man. Anyways, the other thing is wipes. Nienda kwenye section ya wipes, kama mmeona. Wipes ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. The thing nimechukua hii kwa sababu ya hapa imeandikwa nanilio fragrance free. Yes. Until pale tutakapojua kama yuko allergic kama hayuko, we are using wipes ambazo alcohol free, fragrance free. Okay, umeona? Yes. Yeah, the wipes. Alafu the other thing ni ilikuwa imebaki yenyewe tu kwenye nanilio. Kwa hivyo kumebaki yenyewe and I was like, I'm getting, kwa nini imebaki yenyewe mimi sijagoda. Kwa hiyo nikachukua hii Snuggles. With nikirudi nitaongezea, ilikuwa imebaki hiyo moja. Ni hizi hapa. Hizi hapa nilinunua pia mara kwanza kabisa. Nilivyo na nilio. Nilikuwa nimetoka pia clinic, sikumbuki. Nimenunua Mr. Price Home. Mr. Price. Mr. Price Home tena. Mr. Price. Ile ya Garden City. Kwa hiyo nikachukua moja naonyesheni kimoja kimoja. Hapa nilikuwa sijajua bado jinsia, zilikuwa zinakuja set kama hivi tatu kama mnavyoona, hivi hivi na hivi. Makanyila mumu ni anayo mengi.
Afu hii ni miezi 3 mpaka 6. Miezi 3 mpaka 6 zote nanunua hivyo, miezi 3 mpaka 6. Praying for a big baby. Kwa hiyo kuna hii, kuna hii, alafu kuna na hii. Yeah, kwa hizi hapa zote nilizitoa Mr. Price Home, Mr. Price ambayo ina home ndani. Kama naita Mr. Price Home, I don't know. Okay, tuendelee, nimechoka. Other thing ni storybooks. No storybooks. Hizi hapa. Which one? Hii hapa ni ya kazini wake ya Lee. Lee ndo ameanza kusoma, yani yuko seriously in school now. So nikamnunulia hii. It's for coloring. Ni ya kuandika. Tutakuwa naandika numbers ndani. This one is for Lee. Alafu hizi hapa ni storybooks zake tu, you see? Which I'll be, I remember my dad alikuwa anatununuliaga sana these storybooks when we were young, so I'll be reading them to him. Yeah. Kwa hizi nilizinunua Panda Mart. And yeah, tumaliza vitu vya supermarket. Ndio hivyo, nilikuwa nikienda hivyo kidogo kidogo tunachukua, nachukua. Nikienda hivyo taratibu nachukua. Nikapata hii blanket. Nikapata hii blanket. Hata kama ana vitu vya kazini wake, sister aliniambia, ambavyo najua viko kwa my sister vya Ali. I'm having a boy na the cousin is a boy. But kwa hiyo nikamnunulia vitu vingine, but vitu vingine vingi tu anavyo kwa kazini yake. Nitachukua huko, lakini vingine ndio hivi hapa nilivyonunua. Kuna this blanket which is big, hapa sijaifungua lote hivi. Yani nikanunua na hili, nitaongezea na moja. Nitamuongezea moja ama mawili ya dukani ya ambao labda atakuwa mazito zaidi, lakini hili sio zito sana. Unaona ni makubwa lakini sio mazito sana. Nitamuongezea ba mawili kwa sababu Lee anayo, kwa sababu tunajua kwao ni kuna baridi, kwa ana haya mengi sana. Nimenunua masweta, kanichukua masweta haya hapa kutoka huko kwenye mitumba, kamchukua masweta haya hapa, nionyesheni moja moja. Kuna hili kama sweta sijui ilikuwa shilingi ngapi, shilingi mia mia. Mia mia kama 2000 ya Tanzania, kwa kila moja kwa 2000. Haya hapa yalikuwa ni 300 nikitumia rate ya 20. Rate sasa hivi imepanda ya Kenya, hela ya Kenya, but natumia 20 na kwa rahisi kucalculate kwa kichwa, ambayo ni kama 6,000. Kwa kitu kingine nimwambia bei, sikumbuka kama nimesema bei. Kumbuka hizi hapa, hizi zile diaper zenye zile za kutumia na nilio zile za kufua. Nikanunua mbili. Na zilikuwa zimebaki tu mbili kwa huyo mtu. I want to try. Nataka nijaribu kwamba kama nitaweza. Kama nitaweza kwamba haya natumia hizi. Nitaendelea kuziongezea. Lakini baada ya ule kama miezi mitatu ya kwanza, baada ya hapo nitaanza sasa huku. Hii ni stocking. By the way, comment wanaume wanavaa stocking. Kwa sababu mtu wangu mtuma kwa ananiambia, hey, wanavaa. I was like, stocking, stocking. But nikachukua hii ambayo najua na diaper itananilio. Hii ilikuwa nilinunua 100. Pia hii alinunua 100 which is 2000. Then hivi vibips, bips ilikuwa ni shilingi 30, 30 bob. Gikomba wako cheap. Wako cheap. Yaani rafiki yangu huyo kanipeleka kabisa kule interior special for newborn. Hizi zote ilikuwa ni 30 bob. Tutakuja kumchanganyia, tunaendelea. Hii hapa ndio ile ya hapa. Ya kucheua.
I think so, nimeiona tu ilikuwa shilingi 30. Socks, kofia hizi zote ilikuwa 30, which is 600 Tanzania, shilingi 30 ya Kenya. Umeona, ngoja nionyeshe moja moja. Umeona hii kofia ziko nyingi sasa. I don't think so kama I'm getting kofia anymore, hata za special sijui, labda kama zitakuja kwenye pack ya nguo, kwa sababu kuna nguo nimeona nzuri au si that's why kiki niliendea inakuja yani package kabisa, ile vest, kanyilamumu, mittens, kofia, and it's so pretty. Kasema maybe kanunulie. Na socks hizi nikamchukulia hizi za mtumba, na zote zilikuwa ni 30 kama 30, 30, lakini hizi ambazo kama za special hizi mnaziona ilikuwa ni 50 bob. Hizi za special hizi 50 bob, hizi nazo mnaziona kubwa, hii silia anavaa kabisa. Anyways, hii hapa na hizi hapa. Hii socks, huyo rafiki yangu ananiambia a baby needs so much socks, kwa hiyo we are going to add. I think kuna siku mtaniona nitaenda Toi Market, nitajitahidi tena kuongezea huko, nitajitahidi kuongezea nikifika huko, kuongezea nguo. Hey, more sweaters. Na sweaters nilichukua nyingi sababu hali ya hewa nini kukauka, nikasema let me get more, more sweaters. Hii hapa, hizi zote ni mia mia ya Kenya zote. They're so pretty. Na vitu mmeviona vikubwa vikubwa, najitahidi kuchukua vikubwa vikubwa kwa sababu I'm that mom. I'm that mom. I've become my mama. Tuko tunavalishwa nguo kubwa tena sikukuu. Wah. Yaani kweli unakaa nayo mwaka mzima. This baby is that size. Hii sweta mmeiona? So pretty. Haya, makanyila mumu sasa. Makanyila. Makanyila. Hivi mnahitaji comment, what do you call it? Hizi hapa zilikuwa 20 bob, yani kama shilingi 500. Hizo 500. Na huyo rafiki yangu nilikuwa naye hivi. Nikayazoa. Mimi nilikuwa si nimechoka nimekaa. Anayazoa yuko, yani hapa ni unachukua zote hizo. Yani ukienda huko kumchanganyia. Ni hivyo. Okay, hii hapa. Kanyila mumu. Hiyo na ngoja nionyesheni haraka haraka. Kaniambia hata mwaka mmoja. Na ni kubwa kubwa. Ni kubwa kubwa. Kitu chingine tutahitaji tutaoda tu online. Watu online wanauza vitu, hata wa mtumba wapo. This one is so pretty. Hii pia itakuwa announcement. Announcement. Yake nita when he's here. Babi wangu akiwa ameshafika. Then I think we're going to use it on this. I don't know, but I love it. Kamchukulia vest. Vest, hii vest hata Ali anavaa. Yaani hii kubwa. Vest because he's a man. Hizi hapa, naona hii. Nimejaribu kuchanganya sizes. Kuna makanyila mengine yalikuwa 50 bob, ya 100, MVP. Makanyila mumu mengi. Ni kama niende nikaongeza basi stockings hizo ama suruali na masocks. Au ndio nitaenda kutafuta. Nitaenda kutafuta nikienda huko Toi Market. Thank God hata nilienda Gikomba kwanza nikazoazoa. Toi wanakuwa wana prices zimechangamka. This kinaweza Hapa ina nanilio, hii ilikuwa shilingi 100, alinifanyia 100 2,000, ilikuwa 150, lakini kachukua tatu akanifanyia 100. Ina shati kabisa kwa ndani, yaani limeshonewa. Yeah, that's it. Okay, na hizi muslin hizi za kama baby shawl ni kubwa ambazo unaweza ukamrapia kabisa. Hizi nilipata Memoria kitambo, nenda na my mom, nichukua tatu. Nilivyoenda na nao sijaziona, zilikuwepo basi tu ni mwenyewe. Washazoea vitu vya 50 bob na 100, ukiambiwa sasa 500 unatoka nduki. Ziko tatu, print zake ndo kama hivi. Hii hapa ina elephant, hii hapa ina giraffe, hii hapa ina nyota, ina stars. Nilichukua tatu. Think hapa pia itabidi nimuongezee, nikienda nikipata hapa tatu tena, alafu nichukue na zile nzito. Ehe. Hivyo ndio vitu vyote ambavyo nimenunua mpaka sasa hivi, na bado tunaendelea na shopping. Comment hapo chini, hapo comment kwenye hapo kwenye comment section kitu ambacho unajua ni muhimu sana niwe nacho kwenye hospital bag, pia cha kwake na cha kwangu pia. Please msinisahau mimi, niwe navyo, nijitahidi kuvitafuta niwe navyo pia. Ya comment ili nikiendelea hivyo kutoka nikiwa naenda sehemu nikutana na hicho kitu nachukua hivyo hivyo taratibu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Thank you so much for watching this video. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama ni mgeni katika hii channel, subscribe. Bye, ciao.